Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ilikuwa leo ni siku ya kurejea katika mji wa Mombasa kama ambavyo ratiba yetu imeonyesha hivyo, lakini kuna baadhi ya maeneo katika vijiji vya huku, maeneo yanaitwa Shanga, tulikuwa tumepangiwa ratiba, lakini kuna baadhi ya watu katika misikiti yao walionyesha kutokutaka sisi kuingia katika misikiti ile na kufanya kalima au muhadhara kwa watu wa maeneo hayo. Hili likapelekea baadhi ya watu kuingiwa na ghera, kwa nini yani da'wa izuiliwe katika misikiti, na wao ndio waliotuomba sisi tubakie leo katika mji wao ili tuende huko tukafanye mhadhara huko, na baadhi yao wamekuwa tayari kujitolea ardhi zao ili ujengwe msikiti wa sunna katika maeneo hayo, ili isipatikane tena sababu pale anapokuja daia wa sunna kuja kulingania watu kuwa atazuiliwa asiingie katika msikiti kufikisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakaniomba nibakie sana, na ilikuwa sisi turudi leo kwa mujibu wa ratiba zetu za huko mjini, lakini wakatuomba tubakie ili iwe sisi ni sababu ya kuweka jiwe la msingi katika msikiti huo ambao unatarajiwa kujengwa kwa ajili ya watu wa sunna wa maeneo hayo. Na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie taufiki katika hilo, kwa sababu ni katika kheri tunazozitafuta, kuwa sisi ni waanzilishi wa nyumba ya Allah itakayosimamia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maeneo hayo. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aondoshe mizozo katika ardhi hiyo ambayo tutakuwa leo na katika ardhi nyingine mbalimbali za Waislamu, ajalie mapenzi na huruma katika mioyo ya Waislamu, wapendane, washirikiane na aondoshe ile mizozo ambayo iko. Lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu wale ndugu zetu waliotoa kwa mioyo yao hilo eneo ambalo latarajiwa kujengwa msikiti insha Allahu ta'ala, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe ule ujira uliotimia ambao wao wanakusudia kupata katika eneo hilo. Tunaomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri, na sisi tuwe ni sababu na tuwe ni waanzilishi wa msikiti huo, na tunamwomba Allah tabaraka wa ta'ala atulipe kila la kheri katika hilo.